Kuna jambo ambalo kwa sasa linasumbua sana katika mitandao ya kijamii au wengine wanasema social medias, linalomuhusu nahodha msaidizi wa kikosi cha Young Africans na beki wakati wa kikosi hicho the big brand defender the Shark Dickson Job pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Hivi juzi kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kiliweza kutangazwa kitakachokwenda kucheza mechi za FIFA Series mwaka huu 2024 chini ya mwalimu wa kikosi hii Hemedi Suleimani, jina la beki huyo wakati alikuweza kuonekana, jambo ambalo sio la kawaida kwa sababu tumemzoea kwa sasa akijumuishwa katika kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania. Sasa hii imepelekea kuwepo kwa maneno mengi sana mitandaoni na baadhi ya wachambuzi wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania kupitia katika vipindi vyao vya redio ambavyo wamekuwa wakivifanya vya michezo waliweza kuzungumza kuwa mchezaji huyu aliweza kufanya jambo ambalo sio la kizalendo katika kambi ya timu ya taifa kule katika michuano AFCON, ndilo ambalo limesababisha mwalimu Hemed Morocco kutokumjumuisha katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Na hata hii leo Hemed Morocco alipokuwa akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania aliweza kufunguka na kusema ya kuwa, na nukuu, "Kwangu nikiwa kocha wa Taifa Stars, Dickson Job hawezi kucheza kama beki wa kati kwa sababu ya kimo chake na sijamuita kwenye kikosi kwa sababu si mzalendo." Hiyo ni sehemu ya maneno ambayo aliweza kuyazungumza kocha Hemedi Suleimani Morocco kuhusiana na taarifa ya beki huyo ya kuwa yeye si mzalendo. Sasa hili jambo bwana limeonekana kumkera sana meneja wa mchezaji huyo ambaye pia ni mchambuzi wa michezo kupitia kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM, namzungumzia George Job. George Job ameamua kufunguka maneno fulani ambayo yameonekana kabisa hajafurahishwa na maneno ambayo aliweza kuyazungumza mwalimu Hemedi Morocco. Job ameandika kuwa sio mzalendo na msaliti, katumikia taifa tangu akiwa na miaka 16. Leo unaojua uzalendo wake, kashacheza na maumivu, leo kawa msaliti. Mechi 4 kati ya 6 za kufuzu kacheza namba 2. Kwa nini isiwe mechi na Kongo, mechi kubwa na muhimu kwa taifa? Twisted story, mwisho wa kunukuu. Bwana, hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika George Job kama meneja mchezaji wa Dickson Job kuhusiana na taarifa ambayo aliweza kuitoa kocha Hemed Morocco kuwa Dickson Job hakuweza kuitwa kutokana na kwamba si mzalendo. Bwana, popote ambapo sakata hili litaweza kufika mimi nitakujulisha. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa kwa story nyingine zaidi za kimichezo. Usisahau kusubscribe.